Samahani Keni, lakini ungenisikiliza kwanza. Mtu ndo naingia tu unaanza kunifokea. Wewe unajua nimefuata nini?
Mimi sitaki kujua umefuata nini. Sijapenda tabia wewe kuingia chumbani kwangu bila kupiga hodi. Halafu wewe umeanza lini kuingia huko chumbani?
Naomba unisamehe. Anyway, nimekutengenezea juisi. Naona uko bored sana. Yaani toka jana haujatoka nje kula. Na leo umejifungia kutwa nzima. Nimeona nikutengenezee juisi ya matunda.
Tumetembea sana. Unaonaje tukiboti? Maana tukipanda daladala tunaweza kutolewa ndege.
Sahihi. Una akili sana mpenzi wangu. Ndio maana nilikuchagua wewe. Hapa kwa tufanye hivi.
Basi wewe ukiwa unaendelea kuboti, mimi ngoja niende kwanza chooni. Ila sijui yuko wapi hapa.
Hapa toilet. Hebu ulizia mama wale pale.
2, 3. Utanifanya nini? Ana. Huyu mtoto sana kupa kiburi, si ndio? Basi tutakosa wote. Tutakosa wote Ana. Sikupi huyu mtoto.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia.
Ndio kinachofanya asipokee simu ni nini sasa? Yaani kwa ninavyoelewa mimi, simu ni kifaa cha mkononi. Ndio maana inaitwa simu ya mkononi jamani, simu ya mkononi. Kwa nini sasa mtu apokee simu? Simu unaweka wapi? Simu ya mkononi wewe ukaiweke kwenye nguo ya ndani au unaiweka hapa? Simu ya mkononi unaweka kwenye mananili. Tunampigia simu muda wote apokee. Ndio maana mtoto mimi simpendi kabisa mimi mtoto akae pale nyumbani pale. Unamwacha mgonjwa mpaka ananipigia simu. Simu ya mkononi mtu ndio kaiweke wapi? Eh? Ah. Jamani. Ah.
Bosi, yule mteja amesubiri sana. Anasubiri tu ruhusa yako ingie ofisini.
Mwambie atulie kwanza. Si kuna matatizo ya kifamilia jamani. Ni hamjui kama mke wangu mimi ana mimba jamani. Niacheni kidogo basi.
Lakini bosi, unamfahamu yule mteja alivyo mkorofi. Hata kuja tu hapa tumembembeleza sana. Nimemwacha analalamika sana. Na unakumbuka alikuwa ameshasusa. Hapo ameshaanza kupiga makelele.
Subiri, unanichanganya jamani. Kwani nikisema subiri hauelewi? Eh? Huyo mteja anataka nini? Hajui kama kuna matatizo ya kifamilia? Hajui kama mimi na matatizo ya kifamilia? Hajui kama mke wangu mimi ni mjamzito na nimeambiwa yuko kwenye hali mbaya? Hajui huyo mteja. Mteja gani huyo asiyejua kama na watu wengine wana matatizo? Eh? Mimi na matatizo ya kifamilia. Niacheni kwanza. Mimi nimepigiwa simu za nyumbani hapa. Pokea simu mshenzi wewe. Hivi kwa mfano hata wewe mfano. Hii simu si ni simu ya mkononi? Si ni simu ya mkononi? Wewe simu ya mkononi unaiweka wapi mpaka inakuwa inapigwa simu husikii? Yaani kwa mfano ndo nakupigia simu husikii. Umeiweka wapi simu? Simu umeiweka wapi?
Lakini bosi, hayo mambo ya nyumbani hayahitajiki hapo ofisini. Mimi nataka tu jibu ili nikampatie jibu.
Basi. Basi. Ofisini usiyapeleke nyumbani. Halo. Hajapokea simu.
Kwa hiyo nikamjibuje huyo mteja?
Mteja gani? Mwambie hatutaki. Sawa, mwambie hatutaki. Hatutoi huduma. Mwambie hatutoi huduma yoyote hapa. Mimi Nakwambia na matatizo ya kifamilia. Mwambie huyo mteja, sawa, aje siku nyingine. Siku ya leo imeshashindikana. Mimi siwezi kuzungumza naye chochote hapa, kichwa changu kiko sawa na waza nyumbani tu. Mke wangu ni mjamzito na mimba kubwa ya kujifungua muda wote. Amenipigia simu yuko kwenye hali mbaya. Kwanza naomba niwekee sawa hii. Niwekee sawa hii. Sawa. Usiiache hivyo, weka vizuri na kompyuta yangu izime, sawa? Tutaonana wakati mwingine kushiriki.
Yaani mambo ya nyumbani analeta ofisini. Kwani si hatuna familia au?
Doreen, ni unataka nitumie aina gani ya lugha kukwambia kwamba wewe familia yangu haikuhitaji? Eh? Nitumie namna gani ya mazungumzo ili wewe uweze kunielewa? Ulishaondoka kwenye familia yangu Doreen. Ulishaondoka kwenye maisha yangu. Uliona kwamba sina thamani kwako. Hata huyo mtoto ambaye unayemfuata sasa hivi alikuwa hana thamani kwenye maisha yako. Iwaje leo awe mtu wa muhimu tena? Eh? Kwa nini lakini Doreen? Mbona umekuwa ni binadamu ambaye unaikosesha furaha na amani familia yangu? Uliamua kuishi maisha yako, ishi maisha yako.
Umemaliza Jack? Acha nikwambie kitu kimoja. Clara ni mtoto wangu pia kama alivyo mtoto wako. Kwa nini unanizuia kuja kumuona? Siwezi mimi kuacha kuja kumuona mtoto wangu.
Kwa hiyo sasa hivi ndo unajua kwamba Clara ni mtoto wako, si ndivyo? Baada ya kukua kufika pale, kuwa na akili, kwenda shule, yaani kupata mahitaji yake yote ya msingi kama mtoto, ndo unajua kama ni mwanao, si ndio? Wakati kile kipindi anapokuhitaji wewe mama kwa 100% na wewe ukamkataa, ulikuwa hujui kama ni mwanao yule? Wewe si ndio ulisema hutaki kunuka shombo, hutaki kunuka harufu ya mtoto. Eh? Unataka uendelee kuenjoy maisha yako ya ujana. Sasa hivi imekuwaje? Umezeeka? Umezeeka sasa. Umeshakuwa bibi. Unataka wajukuu kae nao nyumbani, si ndio? Kaa mbali na mwanangu wewe.
Jackie, pamoja na hayo yote, haibadilishi ukweli kuwa Clara ni mtoto wangu wa kumzaa. Kwa hiyo hata ukimpa mama 10, lakini ukweli kuwa mimi ndo mama yake, ni mtoto wangu wa damu.
Nisikilize nikwambie kitu Doreen, sawa eh? Tumbo lako wewe lilitumika tu kumhifadhi Clara, sawa? Na wala sio thamani ya moja kwa moja kwamba wewe ni mama kwake. Kwa sababu mama kwa mtoto ni yule ambaye anajua mwanae anakula nini, anavaa nini, anaishi vipi, analala wapi, anampa mahitaji yake yote ya msingi kama mtoto.
Nisikilize Jackie, tena nisikilize kwa makini. Umeongea na nimekusikiliza. Mimi sitoacha kabisa kuja kumuona Clara. Hilo lisahau babangu.
Mimi naona sasa mazungumzo ya kirafiki mimi na wewe yameshindikana. Nilikuwa sitamani kutumia hii njia kwa sababu ya Clara mwanangu. Akikua na akatambua kwamba mama yake yuko polisi na aliyempeleka ni baba yake, ingekuwa ni lugha ngumu sana kwangu kumwelewesha. Ila kwa sasa hivi Doreen, acha tufike huko. Sawa eh? Mimi ni tutakutana polisi.
Hii vita bado ni mbichi Jack. Ndo kwanza inaanza. Lakini pia ni lazima iishe. Na ni lazima mshindi apatikane. Na huyo mshindi lazima iwe mimi.
Shemeji, karibu. Ngoja nikuchukulie kitu.
Uko bize sana shemeji yangu.
Ah, kawaida. Si unajua kazi zetu.
Oh, hata mimi naona. Lakini pia samahani kwa usumbufu shemeji yangu. Samahani kwa kupotezea muda. Ila mimi na matatizo.
Unanitisha shemeji? Matatizo gani hayo?
Mke wangu ameondoka bana. Na mbaya zaidi kwenye simu hapatikani. Na amebeba vitu vyake vyote.
Ah, kwani mlikuwa mna ugomvi au?
Hapana. Ila ni matatizo tu ya kifamilia.
Lakini mimi ninavyomjua Emi, sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Shemeji, kama kuna tatizo lingine, tafadhali niambie, usinifiche.
Ah, hakuna kitu shemeji. Ni mambo tu ya kawaida ambayo huwa tunayazungumza kila siku na kuyaweka sawa. Sijui tu kuna nini ambacho kimemfanya yeye akaamua kufanya hivyo. Na mimi kuja kwako shemeji. Kama labda unajua alipo au yupo kwako, tuongozane tu shemeji. Mimi nataka nikazungumze naye tu, tuweke vitu sawa.
Emi hayupo kwangu na hata mimi sijui alipo.
Shemeji, mimi najua huenda yeye amekwambia usiniambie mimi mahali alipo. Lakini tafadhali fanya kwa ajili yangu mimi. Fanya kama kwa ajili ya kuokoa tu ndoa yetu. Nisaidie shemeji yangu. Ujue mimi na Emi kama tusipozungumza hatuwezi kuokoa chochote.
Nakuelewa sana shemeji, na kama ningekuwa najua alipo ningeshakupeleka. Kwa bahati mbaya mimi sijui chochote na tuna muda sana sijawasiliana naye.
Sawa. Sawa shemeji. Lakini utakapomuona popote pale, mwambie mimi namtafuta. Na ni muhimu sana nionane naye tuzungumze. Nakuomba sana shemeji, nipo chini ya miguu yako. Nisaidie katika hilo shemeji yangu.
Wala usijali. Usijali kabisa shemeji, nitafanya hivyo. Basi sawa shemeji, nikutakie siku njema. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa shemeji.
Haya, kwa heri.
Jua likizama, nyota huangaza kwako.
Unajua mimi nimeondoka nyumbani, nimemwacha mama Kija peke yake. Alafu sasa mbaya zaidi mama hayupo. Hebu just imagine likampata tatizo lolote lile. Alafu mimi sipo wala mama hayupo na hana mtu yote yule. Na yule bwana wake yupo kazini. Akija kurudi amkute na ile hali mbaya. Mimi nitafanyaje? Hebu usitafute kesi, mwambie harakisha awai. Sisi tuondoke.
We naye, hebu punguza uoga. Leo ndo unajifanya unamjali sana huyo mama Kijacho eh? Ah, subiri kwanza nimpigie.
Namwambia harakishe, muda ushaenda tayari.
We naye uko wapi? Muda wote unasema uko njiani unafika, mbona hatukuoni? Sasa sikia, kama una mambo mengi naomba useme kabisa nisiendelee kukusubiri. Madalali wapo wengi, unanipotezea muda. Fanya haraka, tupo hapa tunakusubiri. Jua lote ile umetukalisha unatuweka hapa muda wote. Aya, sawa.
Hizo ndo tabia za madalali hizo. Hapo kuta na mteja mwingine anasubiri mpaka malize ndo aje kwako wewe. Unadhani mimi siwajui? Cheza na madalali wewe. Utasubiri mpaka uchoke.
So nafikiri tutafanyaje? Na huyu ndo nayeelewana naye. Tuendelee tu kumsubiri. Sina namna.
Hivi unajua leo kama nimetoka kuongea na mama Clara mchana?
Ulienda kuongea naye kuhusu nini?
Nimeenda kumchimba biti. Nimemwambia aache kabisa mazoea na familia yangu, akae mbali. Na safari hii nimemwambia akisogeza tu pua yake nampeleka polisi.
Kwa hiyo unahisi itafanya kazi?
Kwa nini sasa isifanye kazi? Eh? Yule amezidi kutuzoea. Sasa haya, angalia kama alivyokuja nyumbani hapa. Clara angemuona. Haya, imagine Clara angesikia mazungumzo yenu mnavyogombana. Hii unadhani angeopa ndio upi? Si angemchukia?
Jack, Jack, mume wangu. Lakini kumbuka lile ni sikio la kufa, haliwezi kusikia dawa kamwe. Kwa sababu kama kumpa maonyo umeshampa sana, lakini matokeo yake amefanya nini? Amezidisha vitimbwi, amezidi kumpa Clara maneno ya uongo, na mpaka sasa hivi amevuka mpaka mipaka, amekuja nyumbani. Maanake huyo haogopi chochote. Kwa hiyo mimi sidhani kama itafanya kazi.
Nisikilize Suzi, sawa? Yeye awe sikio la kufa, awe sikio la kupona. Nimeshasema mimi nitapambana naye kwa jasho na damu kuhakikisha nailinda familia yangu. Simhitaji yule, ni virus kwenye familia yangu. Yaani yule ni ugonjwa ambao hauna tiba, hata ukimwi wenyewe unafadhali ukiingia kwenye hii familia. Yaani zile chokochoko zake zote zile mimi sisitaki, na ananiharibia mwanangu. Sasa hivi ameona haitoshi, mpaka nyumbani kwangu. Siwezi kumkalia kimya, siwezi.
Cha kufanya hapa tumuombe tu Mungu ili onyo lifanye kazi, maana kwa akili zake yule unaweza ukampiga maliti na bado akarudia kile kile ambacho amekuwa akikirudia kila siku.
Safari hii mimi nampeleka polisi kweli, yani kweli nampeleka ndani. Unadhani nitamwacha? Siwezi kumwacha. Yani safari hii mimi nampeleka polisi, nampeleka polisi kabisa.
Sasa wewe hapo Mungu mambo yako ya zamani. Nini?
Mbona nasikia vitu sebuleni? So Clara.
Sijajua.
Sasa ndo nini kuniweka muda wote huu? Sasa nakwambia na kukata hela kwenye hela yako udalali. Huwezi ukaniweka mimi muda wote huu.
Ujue atakuja hapa ni kwa heshima yako tu. Leo nilikuwa na wateja wengi sana. Hapa itakiwa tuonane kesho au kesho kutwa. Uonge subiri.
Mnakosaga cha kujitetea sasa. Au sijui.
Umemtoa wapi huyu mrembo?
Tamaa tu. Hem, twende kanionyeshe mimi nyumba huko.
Sasa mnaijua nyumba ilipo?
Twende bwana.
Clara mwanangu. Una nini? Mbona unalia? Unaumwa au? Clara. Alafu mbona ulikuwa unakimbia? Una shida gani?
Niache, mimi sikupendi, wewe sio mama yangu Suzi.
Clara, kwa nini unasema hivyo? We Clara wewe.
Wewe ni baba mbaya, unipendi. Umenidanganya kama mamangu amesafiri kumbe hajasafiri. Wewe ni baba mbaya, unipendi.
We Clara wewe. Kwa nini unaongea hivyo na babako? Hebu kuwa na heshima mwanangu, sawa?
Kwa sababu yako baba ananidanganya. Sikupendi Suzi.
Clara!
Mr. Kevin, ina maana ulikuwa ufahamu siku za makadirio ya kujifungua kwa mke wako?
Nafahamu kwa sababu tulipokuwa tunaenda kliniki nilikuwa naambiwa hicho kitu. Nafahamu. Lakini sijajua lengo la swali ni lipi dokta. Kwani kuna matatizo eh?
Ni kwa nini umemleta mjamzito akiwa katika hali kama ile na hana vifaa vya kujifungulia?
Ni kweli kabisa unachokisema. Unajua pale nyumbani kuna watu walikuja kwa ajili ya kumwangalia. Alikuwepo shangazi yake na mdogo wake, mtoto wa shangazi yake. Lakini kwa bahati mbaya bana, watu wenyewe ni watu wasioeleweka kwa kifupi yani. Mimi leo niko ofisini na kikao na mteja, napigiwa simu, ananipigia yeye mwenyewe. Analalamika kwamba anaumwa sana, anaweza akafa. Kwa hiyo mimi nimetoka imaima tu pale kuwahi nyumbani, nimemkuta kwenye hali mbaya sana. Tayari ameshaloa chepe chepe. Na hakuna mtu hata mmoja, yani wale wote waliosema wanakuja kwa ajili ya kumwangalia, hayupo hata mmoja.
Kila mtu yuko busy na mambo yake. Kila mtu yuko kwenye harakati zake. Nikambeba mimi ndo nikamwaisha hospitali hapa. Hivyo sikukumbuka kubeba kitu chochote, kifaa chochote, na vifaa vyote anavyo, nishanunua vyote anavyo. Lakini sikukumbuka kubeba chochote. Kwa hiyo nisamehe tu katika hilo ase. Lakini pia mimi nafikiri apewe tu tena vifaa vingine, mimi nitalipia. Nitalipia tu, hakuna shida.
Kwanza pole kwa changamoto. Lakini pia mkeo yuko sehemu salama. Kwa hatua ambayo umefikia ni hatua nzuri, kwa sababu ulimwaisha kumfikisha hospitali. Kwa sasa yupo katika uangalizi wa daktari. Kwa hiyo Mungu akijalia tunaweza tukapokea taarifa nzuri za kujifungua kwake. Kwa sasa hivi unatakiwa urudi nyumbani kwanza ukapumzike kwa ajili ya maandalizi madogo madogo.
Mimi siendi nyumbani kwa kweli. Mimi nitasubiria hapa hapa nione kitakachotokea ni nini. Sidhani kama nitaweza kwenda nyumbani ese.
Mr. Kevin, unatakiwa kwenda kujipanga vizuri. Kwenda kuchukua baadhi ya vifaa na vitu vidogo vidogo vya mama mjamzito, kwa sababu sasa hivi kaandikiwa kitanda. Kuondoa shaka kuhusu hilo. Kuna baadhi ya vitu vingine hapo hospitalini kwetu hatuna, kama nguo za mtoto, nguo za kuzuia baridi, lakini pia kama ulivyoona mke wako alivyokuja, amekuja na gauni tupu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana uende ukajaribu kuvipata hivi vitu kwa ajili ya usalama pia.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini sinaweza nikamwagiza mtu tu. Mimi nitasubiria tu hapa hapa na siwezi kumsumbua mtu yoyote. Na isitoshe nitasubiria tu nje pale. Nimwagize mtu avilete, si ndio?
Sawa, inawezekana, kwa sababu maamuzi ni ya kwako.
Sawa, asante. Basi niko nje.
Karibu sana.
Asante.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia.
Oh my God. Madam Sweet. Sasa hapa nitafikiria pesa ya kula tu kwa sababu tayari nina pala kujificha. Ah! Nashukuru Mungu yule nyampala ameondoka jamani. Ah! Alikuwa ananitesa. Mtu anashindwa kurelax, eh? Mtu anashindwa kujiachia. Unajimwaya mwaya namna hii. Ah! Oh my God. Wewe mara hii umeenda Arusha na kurudi? Ah, umepanda ndege au? Mm? Alafu ulisema unaenda moja kwa moja. Mbona umewahi kurudi? Na huyo Eva wako yuko wapi? Eh? Wewe James wewe. Sasa James, useme una shida gani?
Baba, kwa nini ulinizaa?
Afu unajua una masiara sana wewe. Sema shida ni nini? Mimi nitajuaje sasa? Ngoja kwanza. James, hebu niambie shida ni nini? Una pressure? Niambie basi, malaria imepanda kichwani? Nikupeleke hospitali? Eh? Eh.
Eti mimi nakusaidiaje James?
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi.